Ujuzi wa usimamizi wa miradi, usalama, afya, mazingira, haki za binadamu, ushirikishwaji wa walemavu ni kati ya mambo yanayowasababishia wahandisi wazawa kushindwa kukidhi ushindani katika miradi mingi hapa nchini. Hayo yameelezwa Juni 8, 2023 katika mkutano wa wahandisi washauri ambao umefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo wahandisi washauri zaidi ya 300 wameshiriki. Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Aisha Amur, amesema hali hiyo ya kushindwa kuhimili ushindani linapaswa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha miradi mikubwa ya hapa nchini inasimamiwa na wazawa kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo lengo la kikao hiki hasa kwa pamoja ni wahandisi washauri wako wameitwa hapa, watajadili kwa pamoja jinsi gani sasa tunaona ushiriki wa wahandisi washauri wazalendo katika miradi mikubwa inayoendelea sasa hivi ya kitaifa. Sababu kumekuwa na ushiriki mdogo, na ukiangalia miradi mingi sana mikubwa inasimamiwa na wahandisi washauri kutoka nje. Kwa hiyo sasa kazi yetu kubwa sisi kama wizara kwa niaba ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wahandisi washauri wazalendo katika miradi yetu mikubwa ya nchi, na hivyo kukuza uchumi wa taifa, lakini pia kukuza uchumi wa mmoja mmoja wa wahandisi.
Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi na msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi wakataja sababu na mikakati katika kuhakikisha mhandisi wa Tanzania anakuwa na kufikia malengo.
Sababu mojawapo ya kukutana leo na wadau au wahandisi ambao ni washiriki katika miradi ni kutaka kujifunza kujua kutoka kwao vitu gani vinasababisha kampuni zetu za ndani hazikui. Na haya ni maagizo maalum kutoka kwa waziri, kwamba waziri wa ujenzi na uchukuzi, kwamba tuangalie ni sababu gani zinapelekea makampuni yetu kutokua.
Tumefanya study tukakuta ni kweli na tulikuwa tunalifahamu kwamba sekta hiyo imedumaa, na imedumaa kwa sababu nyingi. Mojawapo ni jinsi walivyojiorganize. Kuna kitu kinaitwa corporate governance, utawala bora wa makampuni. Kampuni linabidi liwe na bodi, liwe na utawala, liwe na mahusiano ya kazi, liwe na mikataba.
Wahandisi washauri washiriki wakaeleza umuhimu wa mkakati huo.
Lakini pia jinsi ambavyo tunaweza tukalikamata soko, maana tunaona pia wahandisi washauri kutoka nje wanakuwa wanaingia sana, lakini wakati mwingine hatuwaoni washauri wa ndani wanafanya kazi gani, lakini hata wakiwepo wakati mwingine unakuta wanakuwa ni wasaidizi, tunaita associate. Sasa tungependa kwamba wao ndio lead company.
Leo tumekutana hapa kama wahandisi washauri kwa ajili ya masuala mazima ya kuangalia jinsi ambavyo tunataka kukuza uchumi wa Tanzania. Kama wahandisi washauri tuna nafasi gani ya kuwezesha hilo lifanyike katika Tanzania.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.